Haleluya, mtu wa Mungu, na kukaribisha sana katika safari ya Kanaani, na kukaribisha sana, na kukaribisha sana katika safari ya Kanaani. Uondoke, utoke huko Misri, uliko huko ni Misri. Kuwa mnyonge hivyo ni ishara kwamba bado upo Misri. Kuwa na magonjwa hivyo ni ishara ya kwamba bado upo Misri. Kuwa na tabia hizo ulizo nazo ni ishara ya kwamba bado upo Misri. Na kukaribisha sana kwenye safari ya Kanaani. Hata faida zake kidogo nikupe kwenye safari hii ya Kanaani. Tunapata uzima humo ndani, uzima humo ndani. Afya, unaona afya siku kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye yako kasafari ka Kanaani, siku zinavyozidi kwenda ndivyo afya inazidi kukua sana na kuimarika sana. Unyonge kwa heri. Unaona kabisa nazidi kuendelea vizuri kabisa kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, nazidi kuendelea vizuri sana. Nikukaribishe tu katika safari ya Kanaani. Unyonge huo ni ishara ya kwamba bado upo Misri, upo Misri. Kuwa na vihoma, magonjwa ya namna hiyo ni ishara ya kwamba bado upo Misri. Ni ubishi tu na una roho tu fulani ya kola ambayo inakufanya uwe mbishi na kushika dini. Dini imekuacha hivyo ulivyo, lakini bado jua, bado upo Misri. Karibu sana katika safari ya Kanaani ambayo haiwezi kumwacha mtu kama alivyo. Imefanya kwangu, imenibadili mimi, kwa hiyo hata wewe itaweza, ina uwezo. Karibu sana katika safari ya Kanaani. Kuonesha kwamba upo Misri ni vile tu unavyoendelea, ni vile unavyokuwa mnyonge hivyo, ni vile unavyopigwa pigwa na vihoma vya hapa na pale, ni ishara kwamba bado upo Misri. Kuonesha ulivyo muoga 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 hivyo ni ishara kwamba bado upo Misri. Kwa namna ulivyo na tamaa ya namna hiyo ni kuonesha bado upo Misri. Karibu sana katika safari ya Kanaani. Kuonesha kwa namna ulivyo unavyoendelea mnyonge hivyo, unachagua hadi baadhi ya vyakula hauli, vingine hauli, ni kuonesha kwamba bado upo Misri, bado upo Misri. Karibu sana katika safari ya Kanaani, katika mfumo wa Kanaani. Na kukaribisha sana kwenye huu mfumo, haujawahi kumwacha mtu kama alivyo, imebadili wengi mamia kwa maelfu, sembuse wewe. Na kukaribisha sana katika safari ya Kanaani ambayo imekuwa sababu ya mimi kuwa hivi nilivyo kwa kipande kikubwa kama si chote. Unavyoniona, the way ninavyoishi, ninavyoendelea, ninavyobadilika kwa kadri siku ziendavyo, ni matokeo ya kuwa kwenye haka kasafari ka Kanaani. Yaani unakuwa duniani ni kama upo mbinguni. Unasahau na wakati fulani unasahau na kana kwamba kama upo duniani, kama upo duniani. Lakini nisiache kukukaribisha sana kwenye hii safari, kwenye huu mfumo wa kuomba kila siku, kwenye huu mfumo wa kujitenga na mabaya na maovu kila siku, kwenye huu mfumo wa kuendelea kubadilika siku hata siku. Kwa hiyo nakukaribisha, siachi kukukaribisha, nakukaribisha sana. Karibu sana katika safari ya Kanaani, kuonesha kwamba bado upo Misri. Ni vile unavyoendelea, ni vile unavyopigwa na hali za hapa na pale, Unavyoburuzwa na magonjwa, unavyokuwa mnyonge hivyo, unavyokuwa muoga hivyo, ulivyo na tamaa hivyo, ni kuonesha kwamba bado upo Misri, bado upo Misri, bado umeshika dini, bado umeshika dini, haujashika mfumo na maisha ya Kristo, haujashika mfumo, taratibu na maisha ya Kristo. Anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kupita kwa mimi, bila kupita kwenye mfumo, bila kupita kwenye taratibu ambayo haijawahi kumacha mtu mnyonge, haijawahi kumacha mtu na magonjwa, haijawahi kumwacha mtu na hali mbaya. Karibu sana katika safari ya Kanaani. Nakukaribisha sana, nakukaribisha sana sana. Sitaacha kukukaribisha kwa sababu ya vile ninavyoendelea, vile ninavyozidi kuendelea, yani nazidi kutoka hatua moja, nazidi kwenda hatua nyingine zaidi na zaidi. Ulivyoniona leo hii hivi, kesho, kesho kutwa hautaniona hivi, hautaniona nikiendelea hivi. Nitaendelea kuzidi kupiga hatua zaidi na zaidi. Nisiache kukukaribisha katika safari ya Kanaani, katika taratibu za watu waendao Kanaani. Siache kukukaribisha, sitaacha kukukaribisha. Bila shaka unaniona nina furaha sana kwa sababu ya vile ninavyoendelea, naendelea vizuri, yani akili imetulia, moyo umetulia, mwili umetulia, ufahamu umetulia. Yani ndio maana unaniona wakati mwingi nina furaha sana na kukaribisha sana mtu wa Mungu sana. Unaendelea hivyo, una hali hizo mbaya kwa sababu umeshika dini, bado upo Misri wewe. Shtuka mapema, shtuka, shtuka mapema, shtuka. Siache kukukaribisha, siache kukukaribisha. Karibu sana katika safari ya Kanaani, katika taratibu za watu waendao Kanaani. Unavyoendelea ni ishara, yani unavyoendelea ni ishara kwamba umeshika nini. Nenda Kanaani ama la, bado upo Misri, bado mbaki Misri, bado umeshika dini. Shtuka mapema, shtuka mapema. Usiposhtuka dini itaendelea kukuacha ukiwa mnyonge hivyo, ukiwa na tamaa hivyo, ukiwa na hasira hivyo, ukiwa na unyonge hivyo na woga hivyo. Shtuka mapema, shtuka, shtuka mapema. Inawezekana kubadilika, inawezekana, kwa sababu mimi sikuwa hivi, nimebadilika kwa sababu hiyo, nimebadilika kwa sababu hiyo. Na kukaribisha sana katika safari ya Kanaani. Kuendelea vizuri ni kama ndo maisha, ndo maisha. Kujisikia vizuri sasa ndo maisha. Wakati fulani mpaka unajikuta unashangaa hivi kwamba kweli inawezekana mtu kwa sasa, inawezekana mtu kuishi bila raha, yani kuishi bila raha, yani kuwa vibaya kwa kweli imenibebea mizigo sana. Inawezekana kama kwangu imewezekana, Kwako mara mia, naam, hata zaidi ya hivi nilivyo. Nakukaribisha sana, na hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja, na ana heri afae katika Bwana tangu nyakati hizi, naam, apate kupumzika baada ya taabu yake. Amen.